Sote tunajua kwamba nchini kwetu ni kinyume cha taratibu na kanuni za nchi kutumia wanyama kama mbwa na paka kama vitoweo au kutumia kibiashara kama vyakula. Tushashuhudia baadhi ya matukio ambayo yashatokea tokea kwa watu kukamatwa, walikamatwa wakitumia wanyama hawa kuwauzia watu kama kitoweo bila wao kujua. Sasa hali ni tofauti sana ukienda kwenye nchi kama Indonesia, kwa sababu wenyewe bwana kule kwao wao wana masoko kabisa ambayo ni masoko yanatumika kuchinja mbwa na paka na wanaziuza kama kitoweo, na kuna migahawa ambayo ni migahawa maalum kabisa kwa ajili ya kupata supu za mbwa, supu za paka na wanyama wengine ambao kikawaida kwenye bara letu la Afrika na nchini kwetu hapa Tanzania ni wanyama ambao ni kinyume cha sheria, lakini pia ni wanyama ambao hawajazoeleka kabisa kuliwa. Sasa kuna taarifa moja ambayo imetrendi sana siku ya leo, ni kwamba migahawa ya supu nchini Indonesia, I mean migahawa ya supu ya mbwa nchini Indonesia imekumbwa na hofu kubwa kutokana na kukosa wateja wengi baada ya serikali rasmi kupiga marufuku uchinjaji wa mnyama mbwa. Unaambiwa kwamba kufuatia baadhi ya mamlaka za mitaa kupiga marufuku biashara ya nyama ya mbwa ikiwemo mishkaki na supu ya mnyama huyo, wamiliki wa migahawa inayofanya biashara hiyo wameingiwa na hofu baada ya mauzo kuanza kushuka. Mwezi uliopita mamlaka ya Sulawesi kaskazini nchini humo ilitangaza kupiga marufuku kuchinja uuzaji wa nyama ya mbwa na paka uliokithiri katika soko la Tomohon ambalo kwa muda mrefu limekuwa na sifa mbaya kama kivutio cha watalii na ishara ya ukatili kwa wanyama. Huko ni kutoka nchini Indonesia ambako rasmi wamezuia uchinjaji na uuzaji wa nyama ya mbwa na paka. Mimi naitwa G Official. Kama una comment unaweza uka comment hapo chini, lakini pia usisahau kulike video hii, na kama huja subscribe basi unaweza uka subscribe.